Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Hali ya joto bado inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani kunatarajiwa kuwa na joto zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Na kiwango cha juu kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 34 katika maeneo ya mkoa wa Lindi. Na kwa usiku wa leo, matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Rukwa, Mbeya pamoja na Songwe yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa maeneo ya kati mwa nchi yetu, mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu, kati mwa nchi yetu pamoja na yale ya nyanda juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Kwa maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia hususan yale ya nyanda ya juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani pamoja na pwani yetu ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada na tunakutakia mapumziko mema.